Sema eti ni uzembe. Wala fikiri na enzi hizi kweli uzae watoto tu unavyotaka.
Ni uzembe huo.
Ah, kuna uzembe, uzembe.
Sisi mbona tunapiga kazi?
Odi hapa jamani.
Hapa karibu tupo.
Karibu sana.
Asante.
Karibu tupo bwana.
Mnaendeleaje hapa? Ndugu zangu, sasa kuna swali moja hapa ambayo nataka niwaulize kidogo.
Sawa.
Sawa sawa.
Maana mbona mnapiga story nikasema si mbaya kuwauliza swali. Si mko tayari?
Uliza, uliza, uliza.
Uliza tu, tupo tayari sisi.
Nataka niwaulize, mnamjua Bwana Yesu?
Bwana Yesu kwa kweli, Bwana Yesu. Ona osiute.
Dimple.
Osiute. Hebu njoo. Eti una hebu sikiliza huko.
Kamsikilizeni kwanza.
Mpendwa, na unamjua Bwana Yesu?
Bwana Yesu. Labda unaenda kaulize nyumba jirani pale, mimi hata simfahamu.
Sasa tulizia Bwana Yesu. Sasa Bwana Yesu kwanza ni huo.
Unajua, sikizeni, Bwana Yesu naye mzungumzia hapa anatenda miujiza.
Mfahamu.
Hatumjui sasa. Bwana Yesu hatumjui.
Hivi ana rangi gani huyo?
Vile vile huyu Bwana Yesu alitengeneza mikate akalisha watu 5,000 mikate.
Ah.
Aliwawekea Blue Band.
Hivi wewe kaka, umetumwa?
Baba nenda.
Aliwalisha lakini watu 5,000 mikate.
Sasa kama analisha watu,
Watu 5,000 walikuwa na mkutano.
Hao matapeli hawa.
sikia, naomba nisikilize. Kama analisha jamani watu mikate, sasa hiyo mikate sisi natuhusu nini?
Hawa matapeli kabisa.
Si atukula mikate.
Aliwaponya vipofu.
Ndivyo wapi?
Lakini asijui aliwalisha watu 5,000 mikate.
Muulize mtoto wangu.
Unajua huyu jamaa huyu anatupotezea muda
Obelelo hatumjui.
Aliwaponya vipofu.
huyu.
Wamleta wapi hiyo mikate?
Ah.
Ah, kwa maana hali zenu.
Anatupotezea muda huyu.
Utoka uitata kule.
Oh my God.